Mkataba uliotolewa na Shirika la Kazi Duniani kuwepo na sheria itakayowezesha kuwatetea wafanyakazi wa majumbani ili kulinda haki zao.
Pamoja na umuhimu huo, bado wafanyakazi wa nyumbani imekuwa ni kundi ambalo limepitia changamoto nyingi sana au linapitia changamoto nyingi sana katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Na changamoto hizo ziko nyingi, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupata muda wa mapumziko, kutokupata likizo na stahiki mbalimbali, pia kutokulipwa mshahara au kulipwa kwa kiwango ambacho kiko chini ya kiwango ambacho kimewekwa kisheria, lakini pia kutokupata ulinzi ule wa kijamii ambao wanapata wafanyakazi wengine wanapokuwa kwenye ofisi zao, kwenye mazingira yao ya kazi. Na hii inasababishwa na kwamba hii ni shughuli ambayo inafanyika katika sekta ambayo sio rasmi. Zinafanyika kwenye majumba ya watu ambako hata usimamizi wake unakuwa ni mgumu. Na hata upatikanaji wa wafanyakazi wa nyumbani mara nyingi unafanyika kwa kupitia mtandao wa madalali au kupitia ndugu na namna ambavyo watu wanakuwa wanafahamiana. Kwa hiyo hayo yote yamechangia kwa kiasi kikubwa sana kumweka mfanyakazi wa nyumbani kwenye mazingira magumu, mazingira ambayo sio rafiki katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwa mfano, shirika la WOTESAWA kwa kipindi cha Januari mpaka sasa hivi Juni limeweza kuokoa wafanyakazi wa nyumbani 165 ambao wamekutana na changamoto mbalimbali za ukatili. Na kati ya hawa waliokolewa na kupewa huduma mbalimbali, kati yao 86 wameweza kurejeshwa na kuunganishwa na familia zao. Na walipookolewa na WOTESAWA waliweza kupata huduma mbalimbali kama malazi, chakula, mavazi, msaada wa kutatua mashauri yao, lakini pia msaada wa kisaikolojia ili kuwawezesha waweze kuwa salama. Lakini kati yao pia baadhi wameweza kupata nafasi ya kupata mafunzo mbalimbali kama mafunzo ya ushonaji ambayo yanalenga kuwasaidia waweze kujikwamua kiuchumi. Zaidi ya hayo, Tanzania haina sheria maalum ambayo inakidhi mahitaji ya wafanyakazi wa nyumbani. Tumekuwa tukitumia mjumuiko wa sheria mbalimbali kuhakikisha kwamba mfanyakazi wa nyumbani anakuwa salama, hasa hasa zikiwa ni sheria ambazo zinawalinda wafanyakazi wote kwa ujumla wao. Kwa mfano, kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini kwa mazingira ya kazi ya mfanyakazi wa nyumbani yalivyo, bado inakuwa ni changamoto sana kwa sheria ile kuweza kumlinda mfanyakazi wa nyumbani kama ambavyo inapaswa au kuhakikisha kwamba anapata haki na stahiki zake kama ambavyo inapaswa. Kama ambavyo tumesema awali, ni shughuli ambayo inafanyika kwenye sekta ambayo sio rasmi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana kwa sheria hii kuweza kukidhi moja kwa moja mahitaji yote ya mfanyakazi wa nyumbani ukilinganisha na ajira zingine ambazo zina moja kwa moja zinakuwa zinasimamiwa na sheria hii. Pamoja na juhudi hizo, ifahamike kwamba bado wafanyakazi wa nyumbani wameendelea kukumbana na changamoto mbalimbali zikiwemo kuajiriwa katika umri mdogo, kutokulipwa mishahara na stahiki zao kwa wakati au kutokulipwa kabisa, wafanyakazi kufanya kazi bila kuwa na mikataba ya ajira, kutokupewa haki ya likizo na mapumziko mengine. Hasa tukiongelea swala zima la haki ya likizo ya uzazi. Tumeona pale ambapo mfanyakazi wa nyumbani akipata ujauzito, inapofika wakati wa kujifungua basi ndio mwisho wa ajira yake. Lakini sisi wafanyakazi wengine ambapo tumeajiriwa sehemu zingine kwenye sekta rasmi, inapofikia wakati wa labda umepata ujauzito, basi unapata haki ya msingi kupata likizo na kurudi kazini. Kwa hiyo bado imekuwa changamoto sana, inapotokea mfanyakazi akapata ujauzito basi ndio inakuwa mwisho wa yeye kuwa kwenye ajira yake.
Tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuridhia mkataba namba 189 uliotolewa na Shirika la Kazi Duniani ambao unazungumzia masuala mazima ya kazi za staha kwa wafanyakazi wa nyumbani, ili kuwepo na sheria maalum ambayo itakuwa inawazungumzia wafanyakazi wa nyumbani pamoja na haki zao zote za msingi. Tunahamasisha jamii yetu kuzingatia viwango vilivyoidhinishwa na sheria ya mpya iliyotoka mwaka jana ambayo ni amri ya kima cha chini cha mshahara ya mwaka 2022 iliyoanza kutumika Januari mosi mwaka huu. Walipe wafanyakazi wa nyumbani kwa kuzingatia viwango vya kima cha chini cha mshahara kinachoanza na 60,000 kwa wafanyakazi wanaoishi kwa waajiri wao, lakini pia kuna 120,000 kwa wafanyakazi ambao hawaishi kwa waajiri wao, na kuna kiwango cha shilingi 200,000 kwa wafanyakazi wa nyumbani wanaofanya kwa maafisa wenye stahiki, lakini pia kuna kiwango cha 250,000 kwa wale wafanyakazi wa nyumbani ambao wanafanya kazi kwa wanadiplomasia au wafanyabiashara wakubwa. Hivyo viwango vyote wanatakiwa kulipwa kwa mwezi. Kima cha chini kwa mwananchi wa kawaida kwa 60,000. Kwa hiyo tunaiomba jamii yetu kwamba ili kusudi tuweze kuzingatia kazi za staha, inabidi mfanyakazi huyu wa nyumbani aweze kulipa stahiki zake.